Kwa jina naitwa Fatma Hamad Rajab, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Kama tunavyoona leo, kwa upande wa vijana wetu tunajadili au tunatoa majadiliano ya mswada wa sheria ya mikopo ya elimu ya juu, na kwa sababu kwa nini tuseme vijana? Na kwa sababu vijana kama wizara yetu tunashughulikia na vijana, na tukiangalia kwamba vijana wengi ambao wananufaika ni vijana wengi ambao wananufaika na mikopo ya elimu ya juu. Kwa hiyo ipo haja ya kuwakusanya sisi vijana kwa upande wa wizara yetu ili kuhakikisha nao wanatoa maoni yao juu ya yote yale ambayo yanahusiana na mikopo, kwa sababu tunajua wanufaika wakubwa ni vijana. Kwa hiyo wao wana mambo mengi ambayo yanawakwaza au kuna vitu ambavyo wanaweza kuvitoa ili kwa ajili ya kuboresha mswada huu. Kwa hiyo leo ndio maana tukaamua kama wizara kuwakusanya vijana hawa ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu ili kwa lengo la kuja kutoa maoni yao ya kuboresha mswada huu ili kufanya mswada huu kuwa rafiki na kuweza kuwasaidia wao katika harakati zao zote za maisha. Kwa hivyo tuna imani kwamba kutokana na mijadala ambayo itaendelea ndani wanaweza katoa maoni mazuri ili kwa lengo la kuboresha mswada huu na kuhakikisha kwamba unakuwa ni endelevu na sheria rafiki ambayo itaweza kuwasaidia wao wenyewe vijana, lakini pia wanafunzi wengine ambao watatoka wao lakini wataingia wanafunzi wa baadaye, itakuwa tayari kuna chombo maalum ambacho kinaongoza katika upatikanaji wa mikopo yao. Kwa hiyo hilo ndo lengo la kukusanya vijana ili kuhakikisha kwamba wanatoa mawazo chanya na kuboresha mswada huu ambao utajadiliwa katika Baraza la Wawakilishi.
Jina naitwa Ali Salum Ali, ni katibu mkuu Shirikisho la Vyuo Vikuu na Taasisi za Elimu ya Juu Zanzibar ZAHILFE. Leo tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024 tuko hapa katika ukumbi wa skuli ya Tumekuja Mpya, na lengo la kuwa hapa lilikuwa ni kujadili sheria mpya ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu Zanzibar 2024, lakini pia kufuta sheria namba 3 ya 2011 ya bodi ya mikopo Zanzibar. Katika sheria hii mpya tumejadili vitu vingi, na sisi kama shirikisho na wasimamizi wa vyuo vikuu, wa wanafunzi wa vyuo vikuu, tumetumia kama fursa, kwa sababu tulikuwa tukipokea changamoto nyingi kutoka kwa wanafunzi na tulikuwa tunashindwa kuzitatua kwa sababu sheria ilikuwa inatubana. Sasa hii imekuwa fursa kwetu kwenda kujadili yale ambayo wanafunzi yalikuwa ni vikwazo kwao. Tumepata fursa ya kwenda kusemea mengi kwa ajili ya wanafunzi kupitia sheria hii, na naamini kabisa tunaenda kufaidika.
Kwa jina naitwa Fatma Hassan Suleiman, ni mwanafunzi kutoka Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume. Mimi kwa uchache kabisa ningependa kuzungumzia kuhusiana na hii mswada wa mabadiliko ya sheria ambayo leo tumekwenda kuijadili hapa, na kwa sote tukiwa wanachuo na taasisi nyingine mbalimbali zinazohusiana na hii. Kwa tayari tumejadilia na wanaohusika na masuala haya wafuatilie na wafanye kubadilisha kama tulivyojadili siku ya leo hapa kwa ajili ya mafanikio na faida kwetu sisi kama wanafunzi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.